Tuzungumzie boxing Tanzania, unaionaje?
Boxing Tanzania sasa hivi imekuwa tofauti na zamani. Mchezo wa ngumi sasa hivi jamii zote, watoto wakubwa wote boxing wanaipenda, wanaifurahia kabisa, sababu tofauti zamani. Sababu boxing zamani kama watu wanaona uni, lakini boxing sasa ni mchezo uko wazi, na mchezo Azam TV ndio umenifurahisha vizuri. Sasa ngumi ziko wazi kabisa, hamna ujanja ujanja wala nini.
Kwa boxing sasa hivi imekuwa ni mchezo rasmi ambao watu wanaendesha maisha yao.
Na ni mchezo, ni kazi, boxing ni kazi.
Kazi kabisa. Kuna hizi changamoto sasa za mabondia kughairisha mapambano yao, watu wakiwa wameshawekeza kila kitu, wamewekeza akili, wamewekeza fedha. Kuna watu pia wametoka mikoa ya jirani mpaka nchi pia kuhakikisha wanakuja kushuhudia, mfano kama gemu ya Hassan Mwakinyo ya jana. Unadhani changamoto iko wapi hasa mpaka gemu hizi zinakuwa zinaghairishwa?
Changamoto sasa kwa bondia na promota alioandaa pambano, sawa. Bondia anavyosaini hasa bondia anavyosaini, sababu makubaliano yeye na nani na promota. Sasa bondia anapoahirisha pale, sio changamoto kitu gani mpaka bondia anasema mimi bwana game mimi wala sichezi, kwa sababu alikopima kapima. Kama bondia mzee mpinzani humtaki, sababu unasema sasa mapema kabla hujapima. Watanzania wote wamekaa wanamwangalia yeye Mwakinyo kesho anacheza, watu wanakuwa watu kutoka Zanzibar, watu kutoka Tanga, kila mikoa mbalimbali, sawa bwana. Na wengine mtu anakaa yuko nyumbani ananunua kingamuzi chake ili atakaye amwangalie Mwakinyo.
Analipia kifurushi kabisa,
Kifurushi chake aje nimwangalie Mwakinyo. Leo Mwakinyo anakaa, Mwakinyo wewe game hachezi. Hiyo Watanzania wote wanakaa, mtu vipi anacheza wewe? Watanzania kama anawapressure Tanzania. Maana anarudisha nyuma, lakini wengine anakuwa na game zake tu, wengine atakawezi kuja kuingia kwenye ngumi ambayo Mwakinyo anacheza, mtu atakawezi kuja kuingia kumwangalia Mwakinyo. Sasa ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania kama unaitia uni. Kuna watu kama jana nimekaa pale Bongo Plaza. Mimi nilikuwa kama msimamizi wa ndani kuangalia ulinzi, sababu watu wametoa hela zao wanauzana. Sasa bwana tulipa kingo chetu, mbona Mwakinyo tumuoni? Yeye kuna alipotoa matamko yake, mimi sichezi, wengine je hawajui shughuli tiketi zake, na wengine hawajui.
bado wapo ukumbini.
Wako huko wenyewe. Sasa bwana Mwakinyo tumuone anatuuza, mara ila Mwakinyo kwa changamoto muulize, mwambie kiongozi bwana atakujibu. Ila Mwakinyo anapoendea sio vizuri. Yeye ni bondia mkubwa professional, sawa. Aweke wazi kama kuna mtu anamkwaza kwa ile sehemu ya kazi, usitie vitu vingine kwenye kazi ya mtu. Sawa. Kapoteza mchezo wa ngumi, watu wote kwa wamesioneka sana kwa mchezo wa ngumi. Mwakinyo ajiangalie sasa game hiyo atapoteza washabiki.
Mara nyingi Mwakinyo amekuwa anaingia kwenye lawama sana kwa mashabiki kwamba ahitaji kucheza mapambano ya ndani. Unadhani hii inamshusha kwa kiasi gani?
Hii kwa bondia alikuwa professional. Sawa, boxing. Lazima bondia kucheza bwana, promoter akitokea bwana, kuna bondia unataka kucheza, ucheze naye. Sasa yeye Mwakinyo anachagua sana mabondia. Mama anachagua bondia, mimi sasa kucheza na huyu, inaweza kwa yani jana iko juu sana. Sawa bwana. Sasa bondia ngumi asifanye namna hiyo. Huyu kelele ziko sawa, anataka bondia mcheze akitoka promoter. Sasa yeye watu wengine ana maneno yake mwenyewe anajua mdomoni anakuongea.
Kwa maneno ambayo anayazungumza sio kama anachangamsha game.
So kuna maneno ya kuchangamsha game na kuna maneno ya kukera watu. Sawa bwana. Kuna maneno ya kuchangamsha huyu na huyu ana huyu, hii changamoto anaitia watu hamasa ya mchezo wa ngumi, lakini tofauti anavyoongelea yeye mwingine. Umeona? Inawakaza watu wengi sana.
Nini tufanye kwenye tasnia hii ya ngumi ili tuweze kuiinua zaidi na kwenda kimataifa? Maana yake vipaji vyote vinavyopatikana mitaani, serikali ihakikishe kwamba vinasimamiwa ipasavyo, na mwisho wa siku tunazalisha wakina Mwakinyo wengi. Nini kifanyike hasa?
Sasa ifanyike kama hivi, mabondia wako wengi wadogo dogo, sawa bwana. Sasa mapromota jitahidi sana kuwachua na vipaji vya chini wale. Wapo wana uwezo mkubwa sana. Ila baadhi ya mapromota wao wanachagua mabondia wao na watakao waingizie kipato, sawa. Ila wao chini hawaangalii. Sasa wangalia makone majumu yetu kama wakuja Manzese boxing wale, sawa bwana, na vipaji kibao mabondia, sawa bwana. Sasa waje pale wanachukua mabondia wadogo wadogo wapaza juu. Sasa wakiangalia wale wa juu tu wale au wa chini mazidi wa promota chini. Wanataka mapromota waje wachukue na wadogo wadogo, wanapochukua mabondia wakubwa na wadogo wanawachukua wawili watatu wanachangamsha vipaji na kuwa mabondia wako wengi sana.
Mabondia wako wengi.
Wako wengi sana wadogo wadogo na vipaji vikubwa.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Anapatikana kwa gym gani bro?
Juma, Manzese Boxing ndio nataka nikuta. Manzese Boxing.
Big Fish anapatikana hapa Manzese, ana jimu yake pale Manzese Boxing. Tumefika hapa leo Big Brother, njia panda ya kuelekea Mabibo pamoja na Uzuri. Nia na mazumuni yaliyotuleta hapa leo ni kuzungumza na marafiki zetu kuhusiana na mchezo wa boxing, nini changamoto zake, na umeyasikia mengi kutokea hapa Big Brother, njia panda ya kuelekea Mabibo. Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera nilikuwa na Saddam aka Bizo, ndiye mtu ambaye alikuwa anahariri video zote zinazopatikana hapa Big Brother. Uzuri-Tv, kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.